Hivi ushawahi kwenda supermarket kununua toilet paper au unanunua kwa mangi?
Situmii toilet paper mimi.
Kwa nini?
Mimi mzee wa maji tu. Shapiga maji yangu, shughuli imeisha.
Mbona Mlela, mbona unanichekesha? Kwa hiyo una maji yanakuwa ni yale ya kwenye bomba au unakuwa na kikopo chako?
Yeah, kuna kile kitu cha kupuliza kile. Unakijua kile. Kwa kile ukiingia unamaliza shughuli zako.
Yaani watu wanacheka, mwenyewe nimecheka sana.
Yeah.
Mara mwisho kununua mswaki mpya ilikuwa ni lini?
Mara mwisho ilikuwa kama mwezi mmoja hivi uliopita.
Unatumia mswaki mmoja tu mwezi mzima?
Kiukweli ndio hivyo. Lazima mswaki wangu mimi, kuna mswaki ambao unauzwa 21,000 ambao nanunuaga kwa dental pale. So ni mswaki fulani special hivi, una laini sana, so unaweza kutumia hata one month alafu unabadilisha.
Kwa mswaki wako unaotumia umenunua shilingi 21,000.
21, yeah. Ambao ni mswaki fulani hivi ambao ni kama dawa hivi hutaki kutumia, very smooth, yani hata kwenye meno.
Okay.
Unajua sisi tunakosea, tunatumia miswaki fulani migumu ambao ukipiga ile kacha kacha zinaharibu fizi, ndio maana mtu akuta unapata matatizo ya meno. So nilipoenda kwa dental akanishauri aina gani ya mswaki wa kutumia.
Kwa ukatoa 21,000 ukanunua mswaki.
Yeah, nikachukua mswaki na enjoy, unaweza kutumia hata mwezi mmoja na unabadilisha.
Mara mwisho kumnunulia mwanamke wako nguo ya ndani ilikuwa ni lini?
Yeah. Kiukweli chocolate sijamnunulia, sijampelekea zawadi hiyo mpaka leo hii.
Kwa nini?
Kwa sababu nafikiri nahitaji kumfanyia vitu vikubwa zaidi, like kimpelekea zawadi ya maana, kwa sababu ni mwanamke mmoja ambaye Mnyamwezi, yani si mtu ambaye, ni mtu ambaye ananielewa, unajua ile. Unajua, kwa hiyo ninaona hivyo ni vitu vidogo vidogo sana. So nataka nimwandalie bomu la zawadi, unajua ile siku nikimpelekea kitu mwenyewe appreciate kwamba baby, yeah, kwa sababu si demu wa kuombaomba, sio msumbufu yani.
Anakuwa anafurahi.
Yeah. Lakini mara mwisho nilikuwa na girlfriend wangu kama miezi 4 5 hivi imepita. Yeah, unampeleka sidiria, unapeleka na kichupi, unajua supplies, na unajua ukipeleka hivyo tena mtoto anakuona yes.
Unajali.
Na hapo tena hiyo siku inakuwa siku nzuri zaidi.
Lovey dovey.